Kulikuwa na msafara wa shirika la Imarika Sacco ambalo linaadhimisha miaka 50 tangu kuasisiwa kwake kama shirika la akiba na mikopo.
Kwa leo kindumbwendumbwe hiki ni cha kuwekeza na ushinde. Sisi kwa mwaka huu tunataka tuwe na mshindi wetu wa gari, tuktuk na pikipiki. Na hii unaweza kuipata ukiwekeza. Unawekeza kwa share deposit zako zaidi ya kile ambacho unawekeza kila siku, kila mwezi, ambao ni 1000 na zaidi. So ukiwekeza kwa share zako, share capital ama kwa Fosa Premiums, kama wewe ni mwanabiashara, uko na chance ya kuingia katika shindano hili la kupata gari, la kushinda tuktuk na kushinda pikipiki.
Shamra shamra za msafara huo uliopambwa na wafanyikazi wa shirika hilo na watangazaji wa COCOFM akiweko DJ Cappuccino na maafisa wa mauzo wa COCOFM zilianza nje ya jumba la Imarika asubuhi na mapema mjini Kilifi.
Mama yako, mama yako, mama yako, Imarika Sacco wewe.
Hakuna mwingine wa kukompea.
Asante.
Msafara huo ulipitia Mnarani, kiungani mwa mji wa Kilifi.
Tuko na tuktuk, ekeza ushinde na Imarika Sacco. Hata kama wewe unauza gesi, najua wewe ni memba wetu, hakikisha unawekeza na Imarika Sacco.
Tunachohimiza ni mwanachama na hata yule ambaye hajafungua akaunti leo afungue akaunti aingie katika draw hii. Na draw hii iko wazi, haiangalii ni nani amewekeza shares nyingi kuanzia pale alipofungua, inaangalia points zako zenye umeearn wakati huu wa shindano hili. Kwa hivyo wewe kama umefungua akaunti yako leo, wewe kama ulifungua akaunti yako tangu tulipoanzisha chama hiki, sote tuko na chance ile ile moja ya kushinda gari hili.
Kituo cha kwanza kilikuwa Mtwapa nje ya ofisi za Imarika, ambako mashabiki walivutiwa na umahiri wa watangazaji Kokoro aka Nyanyarukia na Baba Yaga, huku wanachama wapya na wazamani wa Imarika wakipata mafunzo ya uwekezaji kutoka kwa maafisa wa Imarika Sacco, huku tumbuizo asilia likiendelea.
Haya, on your marks. Get it, go. Haya, haraka, haraka. 1, 2, 3. Asante. Haya, nikisema Imarika sema Imarika. Imarika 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 Pigeni honi basi, sikio honi jamaa. Kokoro.
Wacha nichukue hii fursa kumpongeza kijana wetu Juma kwa kuweza kuwekeza na sisi kama Imarika Sacco na tukaweza kumpatia zawadi.
Yes.
Pia ameweza kuchukua mikopo na sisi na ameweza kulipa mkopo ule vizuri, na ndiposa hivi leo tunamtuza wakati wetu wa professional.
Niliwapasha mengi kuhusu faida za uzeeni kwa wawekezaji.
Imarika Sacco ina mambo mengi sana. Kujiunga ni shilingi 600 tu, alafu unakuwa mwanachama. Baadaye wewe unatoa minimum ile ya chini kabisa shilingi 1000 tu. Na hapo kuna mengi mazuri ambayo utayapata hapo. Kuna mikopo ya biashara, kuna mikopo ya emergency, kuna mikopo ya ukulima, kuna mikopo ya bodaboda na kujiendeleza.
Msafara uliingia tena barabarani na kusimama katika mtaa wa Majengo Kanamai.
Yes, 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 hey. Ati DJ, shikilia kwanza, shikilia, shikilia, shikilia.
Baada ya Kanamai tulisimama kwa muda mfupi katika miji ya Vipingo, Shariani, Takaungu na Mavueni.
Haunuzii mbuzi kwa gunia, au ni mie ujuzi umezidia, we mami fundi unanjulia, hautulii nkawa na gundi unampatia.
Hapa mchomaji mahindi alipata mwavuli mpya wa Imarika kuimarisha biashara yake.
Sisi kama SACCO tuko na washindi watatu, type tatu. Kuna mshindi ambaye anakuanga wa monthly, Weekly na overall. So ukiangalia yule wa weekly tunampatia 500 shillings washindi watatu. Ile pesa shilingi 500 hatuwapatii kama pesa. Ile pesa tunapeleka kwa share capital. Na kwa mwezi kuna washindi pia watatu ambao tunachukua shilingi 2,000 tunapeana kwa share capital. Tunazibuild kwa share capital zao. Alafu wale washindi overall, mwenye atakuwa mshindi wa gari ambaye atakuwa tuktuk na mwenye atakuwa motorbike, by tarehe 1 mwezi wa 12 wataweza kupatiwa zile zawadi zao. So tuseme kama tutakuwa tumewapatia zawadi ya kwenda Krismasi ama holiday.
Msafara huu ulimalizia shughuli hii katika kituo cha mwisho mjini Kilifi katika sehemu ya Kibaoni, ambapo pia zawadi kemkem zilitolewa kwa waliohudhuria.
Siruke line, siruke line, siruke line. Yes, asante. Namna hiyo ukipewa tishati namna hiyo Imarika Sacco tunakupatia. Wape zawadi, wape zawadi, wape zawadi kwa hisani ya Imarika Sacco na Coco FM. Unaposikia Imarika Sacco basi na Coco FM kwa pale pale pale. Watu wangu bodaboda, hiyo kuwekeza na kuweza kuwa mshindi wa gari, pikipiki au tuktuk.
Nashukuru sana hili shirika limenisaidia sana. Nilifungua akaunti yangu na nikafata baadhi ya wafanyikazi pale wakanielekeza.
Lini ulifungua akaunti yako lini?
Sasa hivi niko na miaka 6. Niko na miaka 6 na kiukweli imenifaidisha, maana imenifanya mpaka sasa hivi niko na pikipiki yangu, na kuna pahali kwengine pia nilijitahidi nikanunua pahali. So niliwekeza kwenye shares, nikapata loan, kila kitu kikawa sawa. Sasa hivi maisha yangu naona yako sambamba. Hili shirika kiukweli liko sawa.
Pikipiki yako iko na shida gani?
Pikipiki yangu haina shida yoyote.
Una hakika?
Ako na hakika.
Na hakika brother.
Yuko na hakika.
Yes.
Umesema umeendesha kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
Hebu piga honi.
Piga. Bana piga.
Tumeuliza, si ndio?
Hey.
Hiki ndicho kimekuwa kituo cha mwisho katika roadshow hii ya promotion ya Ekeza Ushinde ambayo imeandaliwa na Imarika Sacco, na hii ni sehemu ya maadhimisho yao ya miaka 50 tangu kubuniwa kwa Sacco hii ya Imarika. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
Coco FM, ladhayapwani.